Barabara ya kutoka Kisumba, wala sio Kafukoka, barabara ya kutoka Kisumba kuja Kafukoka kuja Senje hadi Samazi ni shida kubwa. Ukimaliza barabara hii unalazimika unywe Panadol ili mwili ukae sawa. Sasa ofisi ya TARURA, kwa kuwa sisi Chama cha Mapinduzi tunawapenda hao wananchi nao wanatupenda, na tunahitaji kuendelea kutawala nchi hii miaka 100 mbele, mnatamka nini juu ya ujenzi wa barabara hii kabla ya kuingia uchaguzi ujao? Tunaomba majawabu.
Jina naita Mhandisi Maiza Nasoro Gumbo. Nipo hapa kwa niaba ya meneja wa wilaya kwa maana ya TARURA. Mheshimiwa Mneki, kwanza nikiri barabara hii ina changamoto kubwa. Ni miongoni mwa barabara ndefu zilizopo katika mtandao wetu, ina kilomita 27. Barabara hii ina changamoto moja, inapita katika maeneo yenye mawe sana. Mwaka jana tulipata fedha tukatengeneza barabara ya zege, kwa maana sehemu nyingi zenye mawe zina changamoto. Ukiweka kifusi mara nyingi mvua zikinyesha kinaosha. Barabara ile inahitaji fedha nyingi, kwa maana ya kuiwekea barabara ya zege inahitaji fedha nyingi, lakini fedha tunazopata ni chache. Lakini pia wanasamazi wanahitaji huduma hiyo. TARURA kama TARURA Kalambo tumeweka mikakati kila mwaka kutenga fedha kwa ajili ya kuendelea kuboresha yale maeneo yenye mawe, kujenga barabara ya zege. Mfano mwaka jana walipata milioni 119 ambayo tulijenga zaidi ya mita 180 za zege. Lakini mwaka huu wamepata tena fedha ambazo zinaweza kujenga mita 250.
Mwaka jana kiasi gani? Mwaka huu kiasi gani?
Mwaka jana walipata shilingi milioni 119.
Aha.
Mwaka huu Mheshimiwa Mneki, zoezi liko kwenye mchakato wa manunuzi, nadhani sio busara sana kudisclose ile amount.
Ndio. Ah, okay. Sawa. Ila mwaka jana ilikuwa ni mita ngapi?
Mwaka jana walipata mita 181.
181.
Ya kwanza iko hapa na ya pili mwaka huu atapata mita 250.
Na mwaka huu mita 250. Kwa hiyo ni imeongezeka kama asilimia 50 hivi.
Ndio. Lakini mchakato wa taasisi ni kuendelea kuomba fedha.
Ndio.
Changamoto ni zaidi ya kilomita 2 ambazo zina sehemu yenye mawe. Na kwa hesabu ya haraka haraka kila kilomita moja inaweza ikagharimu kuanzia milioni 500 mpaka milioni 700. Kwa kilomita 2 milioni 500 mpaka milioni 700 inakuja kama bilioni 1.4 ambazo zinaweza kurekebisha hiyo barabara sehemu zenye mawe.
Bilioni ngapi?
Kuanzia bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.5.
Yaani hii barabara bajeti yake ili ikamilike kabisa inahitaji kiasi gani?
Mheshimiwa Mneki, kwa sasa tumefanya makadirio kwa zile eneo zenye changamoto zenye mawe.
Ndio.
Hizo sehemu zingine fedha ya kawaida inaweza kufanya kazi. Lakini sehemu ambayo inashindikana kwa sasa ni sehemu yenye mawe ambayo inahitaji matengenezo makubwa.
Aha. Ndio. Ambayo ni kilomita ngapi?
Kilomita kama 2.
Kilomita 2. Na kilomita 1 umesema inahitaji kiasi gani?
Kilomita moja inaweza kurange kuanzia milioni 600 mpaka milioni 700.
Aha. Kwa maana hiyo inahitaji karibia 1.5.
Bilioni 1.5 bilioni. Lakini ukiangalia kwa bajeti yetu
Aha. Ambayo ingepatikana fedha hiyo tatizo la huku lingeisha.
eneo lenye milima lote lile lingeweza kuisha.
Aha. Na bajeti yenu ya kawaida inatosha kwa barabara hii bila ya hiyo zege?
Bajeti ya kawaida tunaweza kutengeneza kilomita 10 kwa average kwa kila mwaka, kwa sababu mtandao ni mkubwa. Barabara nyingi zimeharibika, sio Samazi tu.
Yeah.
Kuna wenzetu wa Kipwa hapawezekani kabisa kufikika. Ni kilomita 2.5 tu ndio zilizobakia, lakini hapafikiki kabisa kulingana na changamoto ya fedha.
Ndio.
Lakini njia ya kutoka
Wapi hapo? Kipwa ambao ndio huku huku.
ni ukanda huu
Sumba Samazi. Tumeona kwamba ni jambo ambalo liko juu ya uwezo wa TARURA kwa sasa, kwa sababu kama tatizo lipo kilomita 2 alafu kila mwaka mnatengeneza mita 100, mwaka jana mmetengeneza mita 109, 181, mwaka huu mnategemea kutengeneza mita 250.
181.
Maana yake hii barabara ili ikamilike inahitaji miaka 10 kwa spidi hii mlionayo.
Zungumza ama hapa na mkaba. Ni mkabe ni si mkabe?
Ndio maana yake.
Ni wakabe?
Sasa katika hali ya kawaida sisi kama chama tusipoingilia kati, Maanake wananchi wa Samazi mtaendelea kupata shida kwa muda wa miaka mingapi?
Haya.
Kwa muda wa miaka 10, si ndio? Kutokana na bajeti ya TARURA. Kwa hiyo kutokana na mazingira haya tunalazimika sisi kama chama kulichukua jambo hili, kulifikisha kwa Mheshimiwa Rais na kumfikishia pia waziri wa TAMISEMI aangalie namna ya kusaidia barabara hii. Uwezekano wa kukaa miaka 10 wananchi wanasubiri, kwa kweli ni jambo gumu kidogo, si ndio?